Tusiwe ni watu wa subra, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye subra. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema walkadhimina alghaidha, wenye kuzuia hasira zao. Mtume alikuwa akizuia nini? Hasira. Bwana mmoja anasema mimi sikusamehi mpaka uende ukamtemee makozi Mtume Muhammad kwenye uso wake, mimi ndio ukija hapa nakusamehe. Ndio mimi tiba yangu hiyo, nikusamehe wewe. Bwana mmoja anaenda paka kwa Mtume, anambia Mtume, mimi nimeambiwa ili fulani anisamehe nikutemee wewe makozi kwenye uso wako. Sema temee bwana, si nataka mradi aishe kule. Hey, tema. Wewe unaweza? Ah, wewe unaweza? Imani hizi za kubandika na gundi unaweza? Mtume alikuwa ni mtu muslih, mwenye kutengeneza. Anajitoa ili watu wakae kitu kimoja, na ndio Uislamu. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Waislamu ni kukaa mahala pamoja, tushikane, tupeleke Uislamu mbele na tusameheane, kwa sababu wanadamu hawawezi kuishi bila kufanyaje? Kukwaruzana kupo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia wa intanazatu fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkigombana rudini kwenye kitabu msikie Qur'ani inasemaje, rudini kwa mtume, mtume mtasikia anasemaje, mtaona matatizo yenu yote yanafanyaje. Lakini mkitaka mpeleke kidunia hamtomaliza magomvi yenu wala matatizo yenu hayataisha. Lakini mkimrudia Mwenyezi Mungu, mkamrudia Mtume Muhammad, basi mtakuta mnafika salama huko mnapokwenda. Qur'ani ikaendelea akasema wal afina 'anil nas, pepo tena atapewa yule ambaye alikuwa akisamehe watu. Hem, niambie wewe umemsamehe mwenzako mpaka Ramadhani nakuta bado unalifundo fundo tu. Wal afina 'anil nas, na wale wale kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anapenda wale kufanya ihsan. Waislamu tusameheane tupate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zuia hasira yako upate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toa mali yako wakati unacho, wakati una shida, wakati hauna shida, toa kwa ajili ya Allah upate pepo sawa sawa na mbingu na ardhi upande wake. Waislamu, nimerefusha muda, lakini nilikuwa nataka nikazie tu maneno hutuba ya ustadhi hapa. Ni hutuba nzito alizungumza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khair Sheikh, jaza. Allah akujalie kila la kheri. Ndugu zangu.